Hapa nilipo mimi kwa sasa bado nakaa kwa baba. Ya, bado sijapanga, sijaanza kujitegemea rasmi ile kabisa, lakini soon nitaanza kujitegemea sasa hivi. Yeah. Kwa majina naitwa Andrew Angelo Mato, natokea upande wa Ubungo Kibangu huku ya Dar es Salaam, Tanzania. Mimi ni mwenyeji wa huku, mzaliwa wa huku. Kwanza nataka nipindue hiyo kauli ya kusema kwamba vijana wote wanaokuwa nyumbani wote wanakuwa wanashutuma hiyo ambayo inasema kwamba serikali haiwazingatii vijana. Lakini swala la kusema kwamba kijana anatupia serikali lawama kwamba serikali inashindwa kuwazingatia vijana, haiwapi kipaumbele, huyo kijana kama huyo ni wale vijana ambao hawataki kujishughulisha katika upande mmoja au mwingine. Ya, kwa sababu swala la kuwa nyumbani sio swala kuto kufanya wewe usifanye shughuli zako. Umeona? Hata kama unasoma, umeona, kuna akili nyingine kijana yoyote anaweza akajiongeza kwa kuomba labda mtaji kitwani, kutafuta mazingira ambayo anaweza akajianzishia kibiashara chake chochote kipindi anaendelea kusoma kama ni chuo, huku anaendelea kupunguza baadhi ya nini ya mahitaji kwa kuanzisha biashara yake ndogo ndogo ambayo itaweza kumwezesha katika maendeleo yake binafsi. Kwa hiyo swala la kijana kusema kwamba kuwa nyumbani na kutupia lawama serikali kwamba serikali inashindwa kuwawezesha, hiyo swala la uzembe wa vijana wenyewe na vijana ambapo wanaposhindwa kujitambua mapema. Ya, ni hivyo tu. Kwa mimi ninavyoweza kuwashauri, cha kwanza inabidi waweze kujitambua wenyewe kama wenyewe, na inabidi waweze kuangalia hali halisi ya maisha ambayo tunaishi, kwa sababu maisha ya sasa yanahitaji longolongo na maisha ya sasa yanahitaji kila kitu, kila mtu ale kwa jasho lake. Kwa hiyo kutokana na hii hali basi yale madili madili na yale mambo yote make kama tunavyoona katika nyakati hii ya rais wetu alivyoingia, amepruni, amesafisha mambo yote yale maovu ambayo yalikuwa yanatendeka katika serikali. Umeona? Na hii yote imepelekea baadhi ya watu wengi ambao waliokuwa wanatumia njia za mikato kuifilisi nchi, wameshushwa chini. Sasa hivi nao wapo katika hali ngumu. Kwa wote tunaishi katika usawa wa kupata kila kitu kwa haki. Kwa hiyo hii imepelekea kila mtu kumpa akili ya utanuzi kwamba lazima afaiti na kutafuta kila alichokuwa nacho kwa haki. Kwa hiyo hakuna kitu cha shortcut siku hizi. Kwa hiyo ukishatambua kama hilo nyakati hii hamna shortcut, inabidi upambane, ujiongeze wewe kama wewe kijana. Lakini fursa zipo, ingawa zina changamoto zake na ni chache nyingine, umeona, lakini lazima ujitahidi kuishi na kupambana kutokana na hali ya mazingira na kutokana na uhalisia wa nchi yako. Huwezi ukasema kijana unataka fursa zilizokuwa zinazofanana kama fursa za nchi za wenzetu ambazo wameshaendelea, developed country, ukalinganisha na nchi yetu ambayo still developing. Huwezi ukafananisha nchi hizo mbili tofauti. Kwa hiyo lazima ujue kwamba nchi yangu bado inahitaji kuendelea zaidi, ku develop zaidi katika masuala ya kimiundombinu, katika masuala ya kiuchumi, umeona? Vitu kama hivyo. Sasa ukishajua nchi yako ipo katika hali gani, kwa hiyo lazima upambane kutokana na nchi yako. Umeona? Huwezi ukasema unalalamika, oh, una compare na nchi nyingine wakati still unaona sasa hivi tupo wakati wa kutengeneza nchi. Magufuli yupo katika wakati wa kutengeneza nchi. Na vitu vingi alivyoahidi tunaviona kama sasa hivi vinaendelea kutendeka, watu wanaviona, tunamuona kabisa rais wetu yuko perfect. Kwa wadau wanaofuatilia PTV online, naweza nikamwambia kwamba wafuatilie kwa sababu hii ni TV na ni channel ambayo inatoa fursa za kuwapa wananchi wote kutoa maoni yao mbalimbali, na vile vile inasaidia jamii kwa sababu inafikisha ujumbe wao, unafikisha ujumbe wao na inaweza ikawasaidia katika kusolve matatizo yao.
Tumusuka asante sana iTV yatuletie uyoyo musuku wanda yatsitsile nasinumbula tsa tuva bofu kono.
Asanteni sana.
Tumeamua kuletea TV mpya kabisa pendwa kabisa, PTV, ambayo kauli mbiu yetu kwamba ni wakati wetu. Ulipo tupo, tutafika kila kona Tanzania ili kuzungumza na wewe mwananchi, unajishughulisha na nini, lakini pia unakumbana na changamoto gani.